Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Yanga. Hapa nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria mara 27 Return of Champion. Wameweza sasa hivi kushuhudia mabingwa hawa wakilihitaji kombe hili la Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya kulikosa takriban kama misimu minne hivi. Wekundu wa Msimbazi walikuwa wakiweza kutamba. Sasa hivi Yanga wapo kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, japokuwa wamekuwa na hofu kweli kweli endapo Simba alipokuwa akianza kumaliza ile sitofahamu yake baada ya kuweza kupoteza mchezo na kuweza kudraw, kwa hiyo akawa anaongeza idadi ya point ambazo alikuwa akiweza kuacha na Yanga. Lakini sasa hivi mambo yako burbur kwa upande wa Simba, ameweza kuona kwamba alama zinazidi kupungua, zimebakia alama 5 tu pekee, ambapo ni mchezo mmoja, michezo miwili Simba anakuwa anaongoza ligi endapo Yanga akiweza kupoteza michezo miwili ambayo iko mkononi ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa unafahamu kwamba Yanga siku kadhaa zilizopita walikuwa wakiweza kusherehekea miaka ambayo yani kama happy birthday ya Yanga, yani toka ilipoweza kuanzishwa klabu hii kongwe kubwa na yenye mafanikio barani Afrika imekuwa ikiweza kutoa wachezaji kadhaa ndani ya kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania ambao walikuwa wakicheza timu ya Yanga. Pia ni timu ambayo imeweza kusifika kwa ubora wake katika miaka hiyo ambayo imeweza kuwepo hapa Tanzania. Sasa unafahamu kuhusiana na unazungumzia ni msemaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Bwana Ahmed Ally ameweza kufunguka baada ya kuweza kusikia kwamba Yanga wameweza kutimiza takriban kama miaka 87 toka ilipoweza kuanzishwa klabu hii ndani ya ardhi ya Tanzania. Sasa na nukuu kile ambacho alichokisema Ahmed Ally, hili ni kama dongo kuelekea, sijajua kwamba ni kitu gani ambacho nawatafuta wana Yanga. Unaona bana, anasema kwamba tuwapongeze Yanga kwa kufikisha miaka 87. Ni kitu cha kuwapongeza sana, lakini swali ni je, umefikisha miaka 87, umefanikiwa kwenye anga za kimataifa katika soka? Kitaalamu kabisa, mtu ukiwa mkubwa na huna mafanikio unaitwa kubwa jinga. Unaona bana. Kwa hiyo ni kama hili ni dongo kwa upande wa Yanga, akiamini kwamba Yanga kwenye upande wa soka la kimataifa ni kama vile hawajaweza kupiga hatua hiyo ambao wao wanahisi kwamba wameweza kuipiga kama klabu ya Simba, na sasa hivi Simba ndio mwakilishi pekee ambaye anawakilisha Tanzania kwenye mashindano ya kimataifa kwenye kombe la shirikisho, ambako anasubiri Jumapili aweze kucheza mchezo wake wa kwanza kabisa kwenye raundi ya hatua ya makundi baada ya kuweza kufanikiwa kuweza kucheza playoff na kuingia hatua ya makundi. Kwa hiyo anasubiri kipute Jumapili aweze kuona ni kweli ataweza kusogeza point kwenye kundi lake na kuweza kuchomoka ama itakuwaje. Lakini kuna hili ambalo amezungumza Ahmed Ally la kusema kwamba Yanga ni kubwa jinga, kidogo inaleta ukakasi, na sijajua mashabiki wa Yanga wao wataweza kulipokea vipi, kwa sababu kidogo amekuwa na kauli ambazo yeye anaamini kwamba zinaweza zikawa ni kawaida kwenye soka, kwa sababu unakumbuka hata Haji Manara aliwahi kusema kwamba Mwakalebela na kilo 800 na vitu kama hivyo. Imekuwa ni kawaida kwenye soka kumtambia mpinzani wako. Kwa hiyo tutegemee kuweza kusikia Haji Manara naye atakuja na nini kwenye upande wake, kwa sababu sasa hivi imekuwa ni mvutano wa kweli kweli, wanachangamsha soka la Tanzania. Baadaye maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii.